Kwanza sampuli hazitapelekwa tena Dar es Salaam, sampuli zitabaki hapa hapa Tanga, lakini majibu yatatoka ndani ya masaa 8. Kwa kama mtu anataka kusafiri kwenda Mombasa, kwenda popote labda nje ya nchi, anaweza akapima hapa hapa Bombo Tanga, kipimo kile kikubwa cha PCR
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tanga Bombo ilijengwa na Wajerumani zaidi ya miaka 100 iliyopita. Hapa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaeleza namna huduma hiyo itakavyorahisisha tofauti na ilivyokuwa awali. Vipimo vya Uviko 19 vilikuwa vikichukuliwa sampuli na kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwenye maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii.
Kwanza sampuli hazitapelekwa tena Dar es Salaam, sampuli zitabaki hapa hapa Tanga, lakini majibu yatatoka ndani ya masaa 8. Kwa kama mtu anataka kusafiri kwenda Mombasa, kwenda popote labda nje ya nchi, anaweza akapima hapa hapa Bombo Tanga, kipimo kile kikubwa cha PCR akapata majibu yake ndani ya masaa 8. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunaishukuru serikali ya Ujerumani kwa kuendelea kusaidia sekta ya afya nchini Tanzania.
Us in our cooperation with Tanzania, and we know we can count on our Tanzanian partner. So I think that really can provide a quick service so people quickly know if they are infected and they can take measures to protect themselves and their family.
Medadi Beyanga ni kaimu mkurugenzi wa maabara kuu ya taifa. Hapa anaeleza jitihada za serikali kufikisha huduma za afya karibu na wananchi, huku mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budemu hapa anaeleza misaada mbalimbali iliyokwisha kutolewa na Ujerumani katika mkoa wa Tanga.
Serikali ya Mheshimiwa Suluhu Hassan inafanya jitihada za kuongeza upimaji kupeleka karibu na wananchi kuliko kusubiri majibu kutoka Dar es Salaam, basi unaweza ukayapata hapa hapa. Hii maabara haipimi uviko tu, ila itaendelea kupima hata magonjwa mengine yanayotaka uchunguzi kwenye level ya seli.
Fedha za Global Fund zinahitajika kwa kupambana na TB duniani. Kwa hiyo na wao ni mojawapo wanaotoa. Wameweza kutusaidia katika mambo mbalimbali, kwa mfano kituo cha afya Ngamiani, Mkata, Maramba, Mombo, hospitali ya Korogwe wameanzisha sehemu za watoto wachanga ambazo vifaa katibu tawala mkoa alishavipokea vyenye gharama ya milioni 756.